Tume ya IEBC iko mbioni na shughuli za maandalizi kuelekea uchaguzi mkuu wa mwezi Agosti. Kulingana na mwenyekiti wa tume hiyo Wafula Chebukati, wapiga kura hivi karibuni wataweza kukagua sajili ya wapiga kura ili kudhibiti maelezo yao upigaji kura hivi karibuni, baada ya kampuni ya KPMG kupewa kandarasi ya kukagua sajili ya wapiga kura. Tayari IEBC imemteua afisa mkuu mtendaji Hussein Marjan ambaye tayari amekula kiapo na kuanza kazi rasmi juma hili kuelekea Agosti.
We are in the process of consolidating the register of voters. As you are aware that we just completed the enhanced continuous voter registration. We have still not also closed on the continuous voter registration, but at some opportune time we are going to close to allow us to do administrative work. So right now we are with the voters that we have enrolled, we are now consolidating the register.
So we have procured a firm. The procurement processes commenced before the 6 months, and the first procurement attempt was non-responsive, meaning then we had to do retender, and the retendering was done before the 6 months commenced. And so in terms of timelines, the 6 months period is, we are in time for the audit. We now have an audit firm. KPMG succeeded among the 4 firms which bid, and they are the ones who will be undertaking the exercise of the audit.